Lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana akawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihbidh, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Huyu bwana hafurahishi kabisa mbele ya ahlul ahwa'i wal bid'ah, wa huwa bashar, lakini alikuwa ni muwaffaq, waffaqahu Allah ta'ala. Allah amemuwafikisha katika ilmu yake, amewasoma watu wapinzani wa madhhabi salaf, madhhabi ahli sunnah wal jamaa, akawajua, akajua maneno yao kuanzia falasifa na wengineo, Jahmiya, Mu'tazila, Ashaira, Maturidiyya na wengineo, Qadariyya na wengineo, Rafidha, Sufia, na kila watu wamewapa kisti yao na nasibu yao kwa kiwango ambacho hakina mfano. Akaandika katika vitabu vyake vingi kubainisha aqida salaf kwa misingi na kwa hujja na barahini. Akaleta mijadala na maneno ya kisawasawa kwa hujja. Mahasimu wakawa hawana cha kusema zaidi ya kumfanyia uadui. Wewe ukitaka kujua kwamba mahasimu walikuwa hawamwezi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si kwa sababu ajisemea ovyo, kwa sababu ya hujja alizokuwa nazo. Soma kitabu Ad-Duraru Al-Kamina, Ad-Duraru Al-Kamina katika tarjama ya Ahmad bin Abd al-Halim. Ad-Duraru Al-Kamina ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Sasa mtu unaingia naye unajadiliana naye katika masala ya ilmu, ha? Lete hoja na mimi lete hoja, wambwaga kwa sababu na mamlaka, wamfunga huyu bwana afungwe huyu, kwa nini katushinda? Basi kafungwa jela mara nyingi tu kwa sababu kawabwaga, hawana hoja. Sasa huo ndio uadilifu. Na watu wake wa karibu pia wafungwa jela kwa sababu tu wana hujja juu ya yale ambayo wamesimamia. Sasa kwenye Ad-Durarul Kamina ukiisoma tarjama ya Ahmad ibn Abdul Halim, yani Ahmad, tarjama hiyo kwenye Ahmad ibn Abdul Halim, tarjama yake sasa maelezo, utamuona Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyomuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mihan alizokutana nazo, mitihani aliyokutana nayo kutoka watu waovu, watu wabaya, maadui wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo bwana huyu amefanya kazi kubwa na ameandika sana, na kuna baadhi ya viongozi katika miji mpaka wakapiga marufuku kwamba vitabu vyake huyu bwana ni marufuku, visiwepo, visisomeshwe, kikamatwa kitabu chachukuliwa, tiwa moto. Wakapatikana watu katika wanawazuoni wakaviandika vitabu vyake kwa siri. Mtu andika kitabu chake labda kina mijeledi 7 8, mwanzo kaandika maneno yake na mwisho kaandika maneno yake, katikati ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili yabakie. Ataandika basi kitabu kimebaki, na mpaka leo maneno yamebakia na vitabu vimebakia, vimekuwa ni hazina kubwa sana. Lakini sasa hapa nataka kusema kitu, ndio maana nimetanguliza maneno haya. Yalipigwa vita maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vyake ili vipotee, hoja zisiwepo, zile hoja zinazowabana zisiwepo, lakini Allah akavihifadhi tangu wakati huo mpaka leo. Miaka 800 imepita takriban au 700 takriban, vitabu vipo na vimeingia katika mikono ya watu, sawa. Lakini shida wasomaji wa kuvisoma hivi vitabu. Ndani kuna maarifa mengi sana, kuna elimu nyingi sana, kuna akili kubwa sana, kuna huda, kuna nur, lakini wasomaji ndio shida kubwa kabisa. Wasomaji wa kuvisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kutaka kuvuna maarifa ni wachache sana. Wakati huo wanawazuoni wanaeleza kwamba Wanawazuoni wakubwa kina Al-Hafidh Ibn Hajar na wengineo, au wanafunzi wake kina Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Mtu anakuambia wazi kabisa, Ibn Taymiyyah anasema mimi binafsi sijawahi kuona mtu mfano wake, wala yeye hajawahi kuona mtu mfano wake. Yeye Ibn Taymiyyah mwenyewe katika maisha yake kukaa hajawahi kumuona mtu mfano wake kiilmu. Mimi sijaona wala yeye hajaona. Kina Safadi wanapomueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Wafi, kitabu chake Al-Wafi bil Wafayat, anaeleza kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja wanawachuoni kama watatu hivi wanne: Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Taqiyuddin Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Asema watu hawa hatujaona mfano wao katika ilmu, wala miaka 100 nyuma huko hakuna mfano wao. Huko miaka 100 nyuma kuna watu wamepita wengi, wamepita watu wengi, tena miamba mizito. Miaka 20 tu nyuma hapo, sio 100, miaka 20 tu nyuma hapo wapo wakina Imamu Nawawi, naye ajua. Wapo kina Ibn Malik al-Jayyani mwenye sahibu al-Alfiya, naye ajua. Wako kina wanawachuoni wengi tu wapo, na katika zama zao wako kina Abu Hayyan al-Andalusi na wanawachuoni wengi tu. Lakini wanasema katika zama hizi na miaka 100 nyuma hawa watu hawana mfano, hajatokea mtu mfano wao. Maneno ya kuwasifu na kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika suala la ilmu halina mfano, na hakuna anayeweza kukaa mbele yake akajadiliana naye kiilmu alafu akamshinda kwa hujja na ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Historia haijaandika hilo, na lau lingelikuwepo basi mahasimu wangefanya haraka kabisa kulitaja jambo hili, lakini halijawahi kutokea. Kilichobakia ni kumzulia uongo, na miongoni mwa watu waliomzulia uongo wa wazi ni Ibn Batuta. Ibn Batuta amekuja mpaka huku kwetu Afrika ya Mashariki, ameingia Mogadishu, ameingia Mombasa, ameingia Kilwa. Yeye alifika mji wa Sham, wakati huo ilikuwa ni Shaaban, katika mwezi wa Shaaban au kabla kidogo. Sheikhul Islam yuko jela, alifungwa, lakini amefia jela. Jela ni wapinzani wake, wanamuingiza wakati wanamtaka, wanamtoa wakati wanamtaka. Sasa mara ya mwisho bwana alipotokea Moroko huko, amepita Sham, tarehe aliyoitaja Sheikhul Islam bado yuko jela, akapita na hakutoka tena jela. Alipotoka maqbaratul ahya ila maqbaratul amwat, kutoka jela mpaka kaburini. Kaburi jeneza lake limetokea magereza, jela, akaenda akazikwa. Na maalasaf kaburi lake amelijengea mpaka leo liko Dimashq. Sasa yeye anasema alimuona mtu kwenye mimbar, ndio huyo Ibn Taymiyyah, tena amuita mwenda wazimu. Katika akili yake kuna kitu fulani, chuki. Lakini wakati ulama walioishi naye wanashuhudia juu ya uadilifu wake na uaminifu wake, juu ya ilmu yake na takwa yake na waraa yake na ushujaa wake. Wanawazuoni walioishi naye katika nchi ya Sham wanashuhudia hilo, bali mpaka wapinzani wake wanalishuhudia hilo, na waliokuja baada yao wanalishuhudia hilo. Yeye mpita njia hawala hakumkuta, akasema kwamba ni mtu katika akili yake kuna kitu. Afallahu anna wa anhu. Kwa hiyo asema siku ya Ijumaa alipanda juu ya mimbar, kisha akaulizwa kuhusu hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, kaifa yanzilu? Anasema huyo Ibn Taymiyyah akawa ashuka, anasema yanzilu kanuzuli hadha, anashuka kama ninavyoshuka hivi mimi. Akawa tembea kwenye ngazi tap tap, huyo Allah ashuka kama hivi.
Kadhib. Ukirejea fatawa zote na vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah, maneno yako kinyume na hivyo, bali ana kitabu hasa chaitwa Sharhu Hadithi Nuzul, kipo matbu' mujallad mmoja, Sharhu Hadithi Nuzul, anasherehesha kuhusiana na hadithu nuzul. Hayo yanayosemwa kwamba yeye alikuwa hivyo hayako, lakini jamaa hawa la yatawarrauna fil kadhib, huwa hawajichungi katika kusema uongo na kuwazulia watu uongo. Na maadamu waliozuliwa uongo ni mwanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, basi kwao ukweli ule uongo pia ni kweli. Lakini ukiyazungumza yale ya kweli katika maneno yao, sawa, katika maneno ambayo au vitu vilivyofanya wanawazuoni wao, hayo ni matusi. Haifai wewe kusema huyu mwanachuoni mkubwa kabisa, kwa nini wewe unasema hivi? Huyu ni al-arifu billah. Sawa, wana maneno na lugha kama hizo, lakini wao ni halali kwa wao kuwatukana na kuwasubu na kuwazulia uongo wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefanya kazi kubwa sana ya kiuandishi na kuhifadhi ilmu, na amesomesha na watu wamepata faida kutoka kwake kwa kiwango cha juu mno. Ametoa watu wa kimaana hasa, walillahi alhamdu wal minna. Ni nani aliwajibu falasifa kikweli kweli kabisa kwa lugha yao kumpita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Ni nani aliwajibu Rafidha kwa lugha yao na hoja zao kumshinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Soma kitabu Minhajus Sunna. Nani aliyewapa kisti ya kutosha kabisa Mu'tazila na Ash'ira? Soma Tisiniya, soma baadhi ya vitabu vyake, utaona namna Sheikh alivyoandika. Ni nani aliyemshinda katika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuikariri madhhab ya salaf katika masala ya uluullah? Soma Al-Hamawiyyatul Kubra. Na hivyo vitabu vingine vinavyotajwa, yeye asema tu, watu wanaandika, si kwamba akaa angalia huku si kule. Yeye asema, watu wanaandika, na vingine anaandika tu. Amekuja mtu kutoka Wasit, sisi kule Wasit kuna hivi na hivi na hivi, tunataka kujua itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ipi. Baada ya dhuhuri, subiri hapo, anamwandikia akida yetu sisi ni hivi ni hivi hivi hivi. Kalamu yake ilikuwa ni sail kama wanavyosema, mwepesi kabisa wa kuandika. Chukua hii wapelekee watu Wasit. Ndio kitabu hiki Al-Aqidatul Wasitiyya, kaandika baada dhuhuri, asri haijafika, asri haijafika, tayari kitabu kimeisha, nenda wapelekee watu. Wamekuja watu wa Hamat, wataka kujua akida ya Ahli Sunna wal Jamaa, ndio akaandika hii kitabu risala hii Al-Hamawiyya. Hivi hivyo watu wa Tadmur na sehemu nyingine katika miji, na fatawa zake. Fatawa ni maneno yeye amekaa katika majlis anasema tu, ya'khudhu ma yasha'u wa yada'a. Wenyewe wanasema anakichukua anachokitaka na anakiacha anachokitaka, rahimahullahu ta'ala. Na watu wote wa madhahibu wakikaa chini yake wanastafidi kutoka kwenye madhehebu zao. Shafiia wakikaa watapata faida katika madhhabi yao ya Ushafiia. Ni mtu ahata ile ilmu ya kifiqhi na usuli din kwa kiwango ambacho la nadhira lahu katika wakati wake. Si mubalagha, haya ni maneno yanazungumzwa na wanawazuoni mahasimu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au wenye kumwafiki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini maneno yanazungumzwa na wanawazuoni wa kweli. Arkanu din, ambayo ndio misingi na nguzo za dini, wanawazuoni. Lakini bado watu wakawa wanamzulia uongo na kumsemea maneno ya uongo na wakimtukana. Na sisi nasi hatujali vitabu vyake, na vitabu vipo. Wenzetu wengine walizuiliwa katika baadhi ya maeneo, hawapati vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Leo vitabu vyake vimechapishwa kwa chapa za thamani kabisa, karatasi nzuri kabisa, vyasomeka, lakini hakuna wasomaji. Na katika baadhi ya nchi katika huu ulimwengu mpaka leo ni marufuku kuingia na vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Chechnya kule Ramzan Kadyrov alitangaza wazi kabisa alipopata madaraka kwamba mamnu vitabu vya Ibn Taymiyyah.
Nini Muhammad bin Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, nani nani, mamnu. Hajui kama wazuilia kheri watu wake. Lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana akawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihbidhi, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Huyu bwana hafurahishi kabisa mbele ya ahlul ahwa'i wal bid'ah, wa huwa bashar, lakini alikuwa ni muwaffaq, waffaqahu Allah ta'ala. Allah amemuwafikisha katika ilmu yake, amewasoma watu wapinzani wa madhhabi salaf, madhhabi ahli sunnah wal jamaa, akawajua, akajua maneno yao kuanzia falasifa na wengineo, Jahmiya, Mu'tazila, Ashaira, Maturidiyya na wengineo, Qadariyya na wengineo, Rafidha, Sufia, na kila watu wamewapa kisti yao na nasibu yao kwa kiwango ambacho hakina mfano. Akaandika katika vitabu vyake vingi kubainisha aqida salaf kwa misingi na kwa hujja na barahini. Akaleta mijadala na maneno ya kisawasawa kwa hujja. Makhasimu wakawa hawana cha kusema zaidi ya kumfanyia uadui. Wewe ukitaka kujua kwamba makhasimu walikuwa hawamwezi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si kwa sababu ajisemea ovyo, kwa sababu ya hujja alizokuwa nazo. Soma kitabu Ad-Duraru Al-Kamina, Ad-Duraru Al-Kamina katika tarjama ya Ahmad bin Abd al-Halim. Ad-Duraru Al-Kamina ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Sasa mtu unaingia naye unajadiliana naye katika masala ya ilmu, ha? Lete hoja na mimi lete hoja, wambwaga kwa sababu na mamlaka, wamfunga huyu bwana afungwe huyu, kwa nini katushinda? Basi kafungwa jela mara nyingi tu kwa sababu kawabwaga, hawana hoja. Sasa huo ndio uadilifu. Na watu wake wa karibu pia wafungwa jela kwa sababu tu wana hujja juu ya yale ambayo wamesimamia. Sasa kwenye Ad-Durarul Kamina ukiisoma tarjama ya Ahmad ibn Abdul Halim, yani Ahmad, tarjama hiyo kwenye Ahmad ibn Abdul Halim, tarjama yake ni maelezo, utamuona Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyomuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mihan alizokutana nazo, mitihani aliyokutana nayo kutoka watu waovu, watu wabaya, maadui wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo bwana huyu amefanya kazi kubwa na ameandika sana, na kuna baadhi ya viongozi katika miji mpaka wakapiga marufuku kwamba vitabu vyake huyu bwana ni marufuku, visiwepo, visisomeshwe, kikamatwa kitabu chachukuliwa, tiwa moto. Wakapatikana watu katika wanawazuoni wakaviandika vitabu vyake kwa siri. Mtu andika kitabu chake labda kina mijeledi 7 8, mwanzo kaandika maneno yake na mwisho kaandika maneno yake, katikati ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili yabakie. Ataandika basi kitabu kimebaki, na mpaka leo maneno yamebakia na vitabu vimebakia, vimekuwa ni hazina kubwa sana. Lakini sasa hapa nataka kusema kitu, ndio maana nimetanguliza maneno haya. Yalipigwa vita maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vyake ili vipotee, hoja zisiwepo, zile hoja zinazowabana zisiwepo, lakini Allah akavihifadhi tangu wakati huo mpaka leo. Miaka 800 imepita takriban, au 700 takriban, vitabu vipo na vimeingia katika mikono ya watu, sawa. Lakini shida wasomaji wa kuvisoma hivi vitabu. Ndani kuna maarifa mengi sana, kuna elimu nyingi sana, kuna akili kubwa sana, kuna huda, kuna nur, lakini wasomaji ndio shida kubwa kabisa.
Wasomaji wa kuvisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kutaka kuvuna maarifa ni wachache sana. Wakati huo wanawazuoni wanaeleza kwamba wanawazuoni wakubwa kina Al-Hafidh Ibn Hajar na wengineo, au wanafunzi wake kama kina Al-Hafidh Adh-Dhahabi, mtu anakuambia wazi kabisa Ibn Taymiyyah sema mimi binafsi sijawahi kuona mtu mfano wake, wala yeye hajawahi kuona mtu mfano wake. Yeye Ibn Taymiyyah mwenyewe katika maisha yake kukaa hajawahi kumuona mtu mfano wake kiilmu. Mimi sijaona wala yeye hajaona. Kina Safadi wanapomueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Wafi, kitabu chake Al-Wafi bil Wafayat, anaeleza kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja wanawachuoni kama watatu hivi wanne: Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Taqiyuddin Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Asema watu hawa hatujaona mfano wao katika ilmu, wala miaka 100 nyuma huko hakuna mfano wao. Huko miaka 100 nyuma kuna watu wamepita wengi, wamepita watu wengi, tena miamba mizito. Miaka 20 tu nyuma hapo, sio 100, miaka 20 tu nyuma hapo wapo wakina Imamu Nawawi, naye ajua. Wapo kina Ibn Malik al-Jayyani mwenye sahibu al-Alfiya, naye ajua. Wapo kina wanawachuoni wengi tu wapo, na katika zama zao wapo kina Abu Hayyan al-Andalusi na wanawachuoni wengi tu. Lakini wanasema katika zama hizi na miaka 100 nyuma hawa watu hawana mfano, hajatokea mtu mfano wao. Maneno ya kuwasifu na kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika suala la ilmu halina mfano, na hakuna anayeweza kukaa mbele yake akajadiliana naye kiilmu alafu akamshinda kwa hujja na ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Historia haijaandika hilo, na lau lingelikuwepo basi mahasimu wangefanya haraka kabisa kulitaja jambo hili, lakini halijawahi kutokea. Kilichobakia ni kumzulia uongo, na miongoni mwa watu waliomzulia uongo wa wazi ni Ibn Battuta. Ibn Battuta amekuja mpaka huku kwetu Afrika ya Mashariki, ameingia Mogadishu, ameingia Mombasa, ameingia Kilwa. Yeye alifika mji wa Sham, wakati huo ilikuwa ni Shaaban, katika mwezi wa Shaaban au kabla kidogo. Sheikhul Islam yuko jela, alifungwa, lakini amefia jela. Jela ni wapinzani wake, wanamuingiza wakati wanamtaka, wanamtoa wakati wanamtaka. Sasa mara ya mwisho bwana alipotokea Moroko huko, amepita Sham, tarehe aliyoitaja Sheikhul Islam bado yuko jela, akapita na hakutoka tena jela. Alipotoka maqbaratul ahya ila maqbaratul amwat, kutoka jela mpaka kaburini, kaburi jeneza lake limetokea magereza, jela, akaenda akazikwa. Na maalasaf kaburi lake amelijengea mpaka leo liko Dimashq. Sasa yeye anasema alimuona mtu kwenye mimbar, ndio huyo Ibn Taymiyyah, tena amuita mwenda wazimu. Katika akili yake kuna kitu fulani, chuki. Lakini wakati ulama walioishi naye wanashuhudia juu ya uadilifu wake na uaminifu wake, juu ya ilmu yake na takwa yake na waraa yake na ushujaa wake. Wanawazuoni walioishi naye katika nchi ya Sham wanashuhudia hilo, bali mpaka wapinzani wake wanalishuhudia hilo, na waliokuja baada yao wanalishuhudia hilo. Yeye mpita njia hawala hakumkuta, akasema kwamba ni mtu katika akili yake kuna kitu. Afallahu anna wa anhu. Kwa hiyo asema siku ya Ijumaa alipanda juu ya mimbar, kisha akaulizwa kuhusu hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, kaifa yanzilu?
Anasema huyo Ibn Taymiyyah akawa ashuka, anasema yanzilu kanuzuli hadha, anashuka kama ninavyoshuka hivi mimi. Akawa tembea kwenye ngazi tap tap, huyo Allah ashuka kama hivi. Kadhib. Ukirejea fatawa zote na vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah, maneno yako kinyume na hivyo, bali ana kitabu hasa chaitwa Sharhu Hadithi Nuzul, kipo matbu' mjallad mmoja, Sharhu Hadithi Nuzul, anasherehesha kuhusiana na hadithu nuzul. Hayo yanayosemwa kwamba yeye alikuwa hivyo hayako, lakini jamaa hawa la yatawarrauna fil kadhib, huwa hawajichungi katika kusema uongo na kuwazulia watu urongo. Na maadamu waliozuliwa uongo ni mwanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, basi kwao kweli ule uongo pia ni kweli. Lakini ukiyazungumza yale ya kweli katika maneno yao, sawa, katika maneno ambayo au vitu vimefanya wanawazuoni wao, hayo ni matusi. Haifai wewe kusema huyu mwanachuoni mkubwa kabisa, kwa nini wewe wasema hivi? Huyu ni al-arifu billah. Sawa, wana maneno na lugha kama hizo, lakini wao ni halali kwa wao kuwatukana na kuwasubu na kuwazulia uongo wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefanya kazi kubwa sana ya kiuandishi na kuhifadhi ilmu, na amesomesha na watu wamepata faida kutoka kwake kwa kiwango cha juu mno. Ametoa watu wa kimaana hasa, walillahi alhamdu wal minna. Ni nani aliwajibu falasifa kikweli kweli kabisa kwa lugha yao kumpita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Ni nani aliwajibu Rafidha kwa lugha yao na hoja zao kumshinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Soma kitabu Minhajus Sunna. Nani aliyewapa kisti ya kutosha kabisa Mu'tazila na Ash'ira? Soma Tisiniya, soma baadhi ya vitabu vyake, utaona namna Sheikh alivyoandika. Ni nani aliyemshinda katika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuikariri madhhab ya salaf katika masala ya uluullah? Soma Al-Hamawiyyatul Kubra. Na hivyo vitabu vingine vinavyotajwa, yeye asema tu, watu wanaandika, si kwamba akaa angalia huku si kule. Yeye asema, watu wanaandika, na vingine anaandika tu. Amekuja mtu kutoka Wasit, sisi kule Wasit kuna hivi na hivi na hivi, tunataka kujua itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni ipi. Baada ya dhuhuri, subiri hapo, anamwandikia akida yetu sisi ni hivi ni hivi hivi hivi. Kalamu yake ilikuwa ni sail kama wanavyosema, mwepesi kabisa wa kuandika. Chukua hii wapelekee watu Wasit. Ndio kitabu hiki Al-Aqidatul Wasitiyya, kaandika baada dhuhuri, asri haijafika, asri haijafika, tayari kitabu kimeisha, nenda wapelekee watu. Wamekuja watu wa Hamad, wataka kujua akida ya Ahli Sunna wal Jamaa, ndio akaandika hii kitabu risala hii Al-Hamawiyya. Hivi hivyo watu wa Tadmur na sehemu nyingine katika miji, na fatawa zake. Fatawa ni maneno yeye amekaa katika majlis anasema tu, ya'khudhu ma yasha'u wa yada'a. Wenyewe wanasema anakichukua anachokitaka na anakiacha anachokitaka, rahimahullahu ta'ala. Na watu wote wa madhahibu wakikaa chini yake wanastafidi kutoka kwenye madhehebu zao. Shafiia wakikaa watapata faida katika madhhabi yao ya Ushafiia. Ni mtu ahata ya ile ilmu ya kifiqhi na usuli din kwa kiwango ambacho la nadhira lahu katika wakati wake. Si mubalagha, haya ni maneno yanazungumzwa na wanawazuoni mahasimu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au wenye kumwafiki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini maneno yanazungumzwa na wanawazuoni wa kweli. Arkanu din ambayo ndio misingi na nguzo za dini wanawazuoni, lakini bado watu wakawa wanamzulia uongo na kumsemea maneno ya uongo na wakimtukana. Na sisi nasi hatujali vitabu vyake, na vitabu vipo. Wenzetu wengine walizuiliwa katika baadhi ya maeneo, hawapati vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Leo vitabu vyake vimechapishwa kwa chapa za thamani kabisa, karatasi nzuri kabisa, vyasomeka, lakini hakuna wasomaji.
Na katika baadhi ya nchi katika huu ulimwengu mpaka leo ni marufuku kuingia na vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Chechnya kule Ramzan Kadyrov alitangaza wazi kabisa alipopata madaraka kwamba mamnu vitabu vya Ibn Taymiyyah. Nini Muhammad bin Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, nani nani, mamnu. Hajui kama wazuilia kheri watu wake. Lakini pia.